Live kutokea Raus Media TZ, jina langu naitwa GIDUSLAUS. Mbele yako tena ni mchungaji wa Simba.
Hiyo tosha tega.
Mchungaji wa Simba niko naye hapa live kabisa. Mchungaji, habari yako kwanza?
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema na kushukuru kukutana na mchungaji leo. Kwa sababu kukutana na mchungaji ni shughuli.
Kwa nini?
Kwanza unabeba vitu hivi, baraka na TV yako itakuwa.
Viwili. Najua Baraka na TV kukua. Umetrendi sana tangia jana, furaha ni kubwa sana. Naona mpaka umeanza kurudisha ule mwili uliokuwa umeanza kupotea.
Kidogo unaweza kurudi tena kwa mbali.
Kufanyia Simba maombi.
Maana hii Simba imenitesa. Kitendo cha kufika tu kwanza Simba katengeneza rekodi mbili. Ameingia makundi, ameingia robo finali akiwa anaongoza kundi akiwa shirikisho, ameingia robo finali akiongoza kundi akiwa Champion League. Kwa hiyo ameingia mashindano yote mawili. Hizo ni rekodi.
Yote mawili akiongoza kundi.
Kuongoza kundi. Pili, Simba kaweka rekodi nyingine. Kila mechi aliyocheza kwenye kombe la shirikisho ka score goli. Hiyo ni rekodi nyingine.
Zote.
Ya, rekodi ya tatu, Simba ina mchungaji safari hii.
Rekodi tatu ndani ya misimu hii.
Tatu hizo za Simba. Yeah. Kwa hiyo alafu tokea Simba iumbwe haijakuwa na kikosi bora kama hiki. Watu watastuka hapo.
Kwa kivipi yani?
Namba moja. Ndio Simba peke yake imeweza kushinda ugenini, kumfunga Mwarabu kwao ndani ya dakika 90 toka Simba iumbwe. Sisi na Zamalek tuliotoa ndani ya penalty. Lakini kwenye kuscore ndani ya dakika 90 ndio Simba ndio timu ya kwanza. Yaani ndio kwa mara ya kwanza kuwafunga Waarabu kwao na ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki. Simba ndio timu ya kwanza. Ni rekodi hizo na zinaandikwa. Na rekodi ambayo hujajua, jana Simba amepiga pasi 603.
Hizo ni pasi ambazo zili accurate au zile ambazo kwa ujumla
Kwa ujumla, pasi ambazo zilipigwa kwa ujumla. Pili, rekodi ambayo ni ya mwisho sasa naenda kwenda nayo. Simba imekuwa na makipa wawili wa mataifa mawili tofauti. Taifa la Guinea na taifa la Tanzania na msaidizi wa taifa la Tanzania. Hizo ni rekodi hizo. Sasa nianze kusimulia hapo, naweza kipindi kinaweza kaisha tu na kusimulia tu rekodi, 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 rekodi. Kwa hiyo kwa ujumla tuipongeze Simba na alichokifanya, amefanya jambo kubwa. Na kocha wa Constantine jana akasema amefurahi kucheza na timu kubwa barani Afrika. Alafu Simba sasa hivi imeweka rekodi nyingine, ni timu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Yaani kuingia kwa jana ya namba 6 kwa ubora.
umepanda nafasi moja. Kocha anasema hakuwa anaamini kama angepata mchezo mgumu kiasi kile kwa sababu ya ukosefu wa mashabiki uwanjani. Ulidhani kwamba ukosefu wa mashabiki uwanjani pengine ungeathiri chochote pale Benjamin Mkapa?
Benjamin Mkapa hata kama pasingeingia mtu yoyote, ila Simba ikicheza, unajua uwanja huu automatically ni wa Simba. Ndio maana Simba anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Yanga hawezi kusikia kusema hivyo. Au timu yoyote kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani uwanja automatically kama una ule mzimu wa Benjamin Mkapa ndio unaoendama Simba. Kwa sababu uwanja bila Simba usingejengwa. Kwa hiyo ndio maana Simba anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Na kweli tumeshuhudia mwaka huu mechi zote tatu kashinda kwa Mkapa zote. Kote huko Simba atahangaika, lakini anakuja kumalizia Dar es Salaam. Na anasema kwenye uwanja wetu. Sasa uwanja wa Simba huo? Uwanja wa serikali, lakini Simba anasema uwanja wetu hatoki mtu. Na CAF maagizo yao wanakuambia ukienda Benjamin Mkapa ukikutana na Simba kwa kweli ujipange. Yaani nini, na wanajua kabisa ndio hivyo. Kwa hiyo hata jana ile mechi ya juzi ya Yanga Afrika, watu wa MCH anakuambia Simba angeingizwa zile dakika 10 za mwisho wangeikomboa taifa. Dakika 10 tu zile za mwisho wangeikomboa taifa hili.
Kwamba kama
Kwa hiyo taifa lilikuwa ukiwa. Jana tena Simba wameliinua taifa. Ndio maana jana ukamwona Mama Samia Suluhu Hassan akasema tunashukuru sana Simba Sports Club kwa kuweza kuipeperusha bendera ya nchi yetu. Wewe unanielewa mpaka hapo? Jana Mama Samia anasema nashukuru Simba Sports Club kwa kupeperusha bendera ya Tanzania. Maana yake juzi haikupeperuka. Wewe unachinja taifa nyumbani kwenu, hata goli la Mazembe huna. Goli moja tu. Kweli bwana, dunia hii bwana. Wewe ndio hapo unajua kugundua kwamba Simba timu kubwa. Sasa angalia jana kilichofanyika jana. Simba kipindi cha kwanza wameamua tucheze tu mpira shot, waonyeshe watu kwenye TV. Cha pili wamekuja wamescore goli zao mbili, wametulia, mpira umeisha.
mara ya kwanza msemaji wa klabu ya Simba alisema kwamba mna mpango wa kuongoza kundi ili mkutane na Kibonde, mpige muingie nusu fainali. Amekuja amesahihisha au amebadilisha maneno, amesema hamna Kibonde kwenye hatua ya michuano ya robo fainali. Twende na lipi?
Timu zote ambazo ziko shirikisho hamna kibonde. Alizoko Champion League hakuna kibonde. Ila tu mnazidiwa kutokana na quality ya timu unayokutana nayo. Lakini usiseme eti hamna kibonde.
Tunapangiwa na Zamalek Musalija kule tunatoa sare, tunameza Dar es Salaam Simba finali. Vile vile kama nilivyokuambia Simba atacheza finali na Zamalek. Vile vile. Maana hakuna safari kitu ambacho nimekosea.
Kwa hiyo bado msimamo wako ni ule ule.
Ule ule na sitabadilisha, na nilivyokuambia kwamba Yanga atatoka. Mimi jana nimetrend nchi nzima kuambia Yanga atafanyaje? Atatoka kwenye mashindano, Yanga ametoka. Na hii sio mimi. Management yangu ndio inaniambia. Mimi na watu wawili ambao ndio wananiongoza. Kuna meneja wangu na ustazi. Watu hawa
Kwa hiyo wewe mchungaji pia una ofisi yako.
na ofisi alafu na usione haya mambo yanakuja tu kirahisi.
Kwa hiyo kumbe yale maombi unaopiga ni maombi ambayo unakuwa umeyatoa tena.
Oh, bila kuwa na watu nyuma huwezi kwenda. Mimi na watu wamenizunguka. Na meneja wangu anaitwa Wile. Umeona bwana? Alafu na ustazi tena naye hapa ambaye yeye ndo ananipangia sema hiki, sema hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hivi. Mimi sasa hivi level nilofikia sisemi mimi. Naambiwa sikaseme hivi, kaseme hivi, kaseme hivi. Hata leo tumeona kwenye redio kubwa ile wakati nazungumza.
Ndio.
Naambiwa na mimi kazungumza leo usizungumze hiki. Na mimi siwezi kukiuka. Ndio hapo nilipofikia.
Ikifika muda wa kuchapa maombi,
Muda wa maombi kuna maana ukiomba omba mambo haya. Kila kitu naelekezwa. Sifanye mambo yangu. Hey. Kwa hiyo ofisi uliokolewa hii. Hii ofisi uiheshimu sana. Hii ofisi na imetoa wengi. Hawa waandishi wa habari wakubwa nao wametokea humu humu. Humu humu wametokea humu humu. Usione huko wanaonekana si ni humu humu wametokea humu humu. Ndio maana washauri hata Yanga wamekwama, waje ofisini hapa tuongee. Tujue jinsi gani kuwasaidia.
je, unaweza ukawasaidia kuomba kama unavyoisaidia Simba kuomba ili waweze kusolve?
Hey, maombi tunaomba tu. Unaomba tu mambo yanabadilika. Kwa sababu Yanga kila kitu wanacho. Wamekosa nini? Unaona bahati haipo, nyota haiko kwao. Nyota tunaivuta inakuja kwao, Yanga anafanya vizuri. Shida ya Yanga hawana kilichokosa. Wana wachezaji wakubwa karibu wote kwa wakina Chama, wakina Azizi, timu ina fedha, timu ina kocha mkubwa, timu ina matajiri. Shida ni nini?
Kwa hiyo kwako hauoni mabadiliko yote ya kiufundi ambayo yanaweza kufanyika pale Yanga kuiboresha zaidi?
Yanga kama ukisema ufundi tunakosa gani? Kama Yanga kuscore na score sana, lakini goli aliingii. Kwa hiyo Yanga wanakosa kitu kinachoitwa nini? Bahati. Ndio kitu ambacho kinaumiza Yanga mpaka sasa hivi. Lakini kila kitu Yanga wanacho. Simba huku kuna mambo mengi, huku kuna ustazi, kuna mchungaji. Hiyo Simba kwa nini usifanye vizuri? Ukienda msikitini na watu wanapigwa dua. Ukienda kanisani huko wanasalia. Sasa utasimamia wapi? Kwa hiyo Simba wao wanategemea sana watu wa imani. Sana. Watasajili lakini watu wa imani wanaweka mbele. Mambo ya imani nayo kwenye mambo yao yapo na yana nguvu. Yeah.
Sawa, na pengine sasa kuhusiana na pengine kikosi cha kwako kama Simba Sports Club, je, unaona kuna sehemu labda unaweza ukakiboresha zaidi ili kiende kufanya vizuri zaidi kwenye hatua zingine zinazokuja za michuano hiyo?
Watu wamestop kuboresha kila kitu. Simba kipo. Kipo kila kitu. Ndio maana unakuta dirisha dogo sisi tumeongeza mtu mmoja tu, Elia basi. Unaona kila kitu kipo. Mastreka wa kimataifa wapo, mabeki wapo, timu imejaa ma MVP watupu.
Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema Elia Mpanzu hajatosha bado kwenye michezo hii.
Hawa achana nao hao wachambuzi hao. Walikwambia Simba hatuioni hata kiingia makundi hao hawa. Simba imeingia makundi wamepata aibu. Wakasema tutaona ikienda robo, imeenda robo. Sasa hivi wanakwambia tutaiona ikienda finali, watakuta finali hii hapa. Wao ni watu wa kukosoa tu mpaka mwisho. Ndio maana mimi siwashangai. Simba hii naye kwambia itachukua ubingwa wa kombe la shirikisho, hilo liandike sehemu na liweke.
Kuhusu zoezi la kuchangisha ile fedha kwa ajili ya kulipa adhabu, kuna update gani pale mchungaji?
Mpaka jana tunaenda mitamboni tulikuwa na milioni karibu 52. 60, 60 na kitu. Kwa hiyo leo tutapata ile nani ya mwisho kwamba kiasi gani kimepatikana.
Kwa hiyo ile 400, 300 tena.
Simba hata kama ingepata 800, milioni 80, hata ingepata 50, hata ingepata 40, wanachama nao wamechangia kitu walichokuwa nacho. Kwa hiyo klabu itamalizia palipobaki. Kuliko ile klabu imalize kabisa.
Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa la msingi zaidi. Hilo ndilo lilikuwa la msingi zaidi kwamba
Ya, watu wawe pati ya timu yao. Si umeona mimi ndo mtu wa kwanza kuambia watu washawishi. Na viongozi wakanisikiliza. Mkeka ukatolewa. Na watu tumepatikana milioni 50. Ndio kazi zenyewe ndio hizo. Na nikwambie kitu. Hela iliyopatikana Simba sasa hivi lao ni hili ni moja. Viongozi wanaongea lugha moja, wachezaji lugha moja, wanachama lugha moja, wapenzi. Ndio maana jana uliona Mwembe Yanga pale. Mechi inachezwa taifa, lakini watu wamejaa Mwembe Yanga. Si umeona? Ndio utajua watu wanaipenda timu yao. Yanga tu timu yao inafanya vizuri, waendi uwanjani. Sisi bado tumeenda, hakuna supu, hakuna nini, watu wamejazana hivi. Lakini Yanga mwambie supu ya bure. Hawa wanaifuata huko. Lakini kuambia bwana nendeni kwenye mpira, hawataki. Sasa sijajua Yanga shida ni nini. Wao wasikie tu, oh, timu imefanya vizuri, kesho wanakuja.
Timu ikifanya vizuri vibaya sio ya kwao. Timu ikifanya vizuri ya kwao, ikifanya vibaya engineer. Wanamuonea sana jamaa watu. Yaani timu ikifanya vibaya engineer, kama sasa hivi si imetolewa hivi. Ala. Siku mbili hizi labda TFF wasema kuna mechi. Mechi ikitolewa hawaendi. Ninavyojua Yanga.
Wamekasirika.
Ah, wamekasirika. Kwanza wengine minong'ono imeanza. Oh, kocha bwana, oh angefanya angebaki tu Gamondi. Minong'ono ya chini hiyo. Oh, Gamondi angebaki, mtu gani haeleweki? Mtu ataitwa Side bwana, oh si nani nini. Yaani wanalalamika, wanalalamika, wanalalamika. Sasa wao wanalalamika timu ambayo bado haijakaa kutolewa kwenye mashindano ni kitu cha kawaida. Timu kuna kushinda na kufungwa ni vitu vya kawaida au sare. Yanga tena imejitahidi, imetoa sare, haijafungwa, lakini minong'ono ni mingi. Oh, mbona sio Aziz Ki, mbona yaani washaanza kugeuka sasa hivi. Wakati juzi hapa wamesema timu imechanganya. Sasa hivi tena washaanza kugeuka. Kwa hiyo ni watu wa kuonea tu huruma. Simba timu yao, wewe niambie miaka miwili Simba hajafanya vizuri, lakini uwanjani wanajaa. Yanga amefanya vizuri lakini uwanjani hawaendi. Ndio uone tofauti sasa hapa ya hao watu. Kwa ujumla tumeshukuru Simba kufuzu na tulitegemea timu ya Yanga itafuzu tu na timu mbili. Imekuwa si bahati. Umeona bwana? Wameshindwa kufuzu. Lakini tulitamani timu zote zifuzu, Simba na Yanga, ili tuendelee kuongoza zile nafasi nne za kwenda klabu bingwa.